Unaangalia ZOE TV, tunakuangazia maisha yako.
Kwa jina naitwa Lydia Mbilinyi, natokea kanisa la Makongo Juu, inaitwa PCF, chini ya mtumishi Damian Msangi. Mtumishi huyu toka nimeanza kuabudu mahali hapa amenisaidia vitu vingi katika maisha yangu. Kwanza ninafurahi, ninajisikia na amani kuwa chini yake katika huduma hii. Na shuhuda mbili. Ushuhuda wa kwanza juu ya mtoto wangu ambaye anaitwa Caroline Steven Mkenda. Alichelewa kutembea mpaka miaka 3 na karibu na kuzidi. Mtumishi wa Mungu akamwombea huyu mtoto. Baada ya siku hiyo hiyo usiku wake akaanza kutembea. Kwa hiyo ni jambo ambalo lilitushangaza, ambalo lilitupatia nguvu na kuwa na mtumishi wa Mungu ambaye Mungu amempa kibali cha kuweza kufanya matendo haya makuu ili tuweze kumfurahia Mungu na tuweze kumjua Mungu katika huduma hii. Shuhuda ya pili, katika maisha yangu nimefungua genge, lilikuwa linaendelea vizuri. Baada ya hapo nikashuka, kwa hiyo nikawa sina kitu chochote. Kwa hiyo uchumi ukashuka, nikawa sina kitu chochote, lakini namshukuru Mungu kwa neema yake, nilikuwa nikawa nauza tu miogo, genge sasa halipo tena, lakini kwa neema ya Mungu alinisaidia. Kuna mtu akapita njiani akanipatia, akaniwezesha 200,000. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu. Na kuna dadangu mmoja ambaye sitamsahau anaitwa Jessica, pia ameniwezesha sana katika maisha yangu, katika kunibariki. Najua ni neema ya Mungu hata yeye kuweza kuwa huko, kwa sababu hayajui jinsi ninavyoishi. Akanipatia 1.5 milioni ili niweze kufungua duka, nikafungua. Baada ya hapo tena nikanunua pikipiki, nikamshukuru Mungu kwa ajili ya hayo. Baada ya hapo tena mume wangu uchumi wake nao ukawa umeshuka, lakini kwa neema ya Mungu na kwa ajili ya mtumishi wa Mungu nikamshirikisha jambo hili, tukaomba.